Chama cha United Democratic Movement UDM ukanda wa Pwani kimeanza mikakati ya kuongeza viti zaidi vya kisiasa mwaka 2027 baada ya baraza la chama hicho kumteua katibu mkuu Ramadhan Bungale kutoka kaunti ya Kwale. Ni mara ya pili kaunti hiyo kupata uongozi wa chama katika ngazi ya katibu mkuu tangu mwaka 1979 wakati marehemu Robert Matano aliongoza KANU kama katibu miaka 45 iliyopita. Kwa sasa chama hicho kina magavana wawili, wabunge na maseneta 11 na wawakilishi wadi 64 kote nchini. Wakizungumza katika hafla ya kusherehekea kuteuliwa kwa Ramadhan Bungale kama katibu mkuu wa chama hicho kule Baraza Park, kaunti ya Kwale, viongozi wa chama hicho wanasema watahakikisha Wakenya zaidi wanajiunga na chama hicho.
2027 ndani ya bunge la kaunti ya Kwale, Kwale County na mabunge mengine ndani ya region hii ya Coast na Kenya nzima, namba zitaenda juu. Tunataka watu wote katika kaunti ya Kwale na Pwani waingie kwa chama cha manufaa kinaitwa UD. Watu wote waingie kwa chama cha manufaa. Manufaa yake nini? Kuanzia 79 mpaka 2024 ndio tunapata Secretary General wa
Chama cha UDM Kenya ambacho sisi wabunge katika seneti na katika bunge la kitaifa tuko 11. Ma MCA hawa kina Sengeza hawa wako 64.